La machinga wakiwa wana furaha badala ya kero na malalamiko. Hiyo ni hatua kubwa sana. Mungu apewe utukufu mwingi. Hayawi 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 hayawi. Kwa kweli, maana ilikuwa ni kila siku, kila wiki ukisikia wale viongozi wa machinga wanasema mkuu, tunakuja kukuona, nasema hiyo itakuwa daladala, hiyo itakuwa daladala. Kipekee kabisa nianze kumpongeza sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake, kwa utashi wake na kwa uongozi wake mzuri kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini leo hasa kwa uongozi wake juu ya namna ya kufanya kazi na kundi hili ambalo linaitwa kundi la machinga. Jamani, tumpigie makofi mingi rais wetu. Haya yote tunayoyaona ni kutokana na maono yake, kutokana na uongozi wake, kutokana na maelekezo yake. Mnakumbuka historia ilipoanza mwaka 2021 mwezi wa 9 tarehe 17 alipotoa maelekezo, na tulikaa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na leo hii tunaendelea kushuhudia hatua mbalimbali za utekelezaji wa maelekezo yao. Lakini kipekee kabisa nishukuru sana machinga mkoa wa Dodoma, hongereni sana kwa sababu mmeshirikiana na sisi hatua ya kwanza mpaka zinazoendelea leo kuhakikisha tunatekeleza maelekezo ya viongozi wetu. Lakini tulishirikiana kwa sababu tulijua maelekezo yale yalikuwa na nia njema ya kuhakikisha kundi hili la machinga linakuwa na staha, linapata heshima, linapata thamani. Sasa hivi wateja wanawafuata, sio nyie mnatembea kumfuata mteja mlango kwa mlango. Hiyo ni hatua kubwa sana inayotokana na ushirikiano ambao tumeupata. Lakini leo tumekuja kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kusema hakikisheni mnapowapeleka machinga ni mahali ambapo kuna wateja. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu akaja naye akasema moja ya wateja ni uwepo wa kituo cha daladala. Lakini machinga nao wakasema tunataka daladala toka UDOM zije hapa, toka Mipango zije hapa, toka Nane Nane. Jamani, yamekuwa hajawa? Leo yamekuwa UDOM na kuja Machinga Complex, Nane Nane Machinga Complex, Benjamin Mkapa UDOM, wote wanakuja Machinga Complex. Hongereni sana machinga kwa sababu sasa furaha yenu imekamilika. Tunashukuru na niwapongeze sana pia wote ambao wanashiriki kwa namna moja au nyingine kutekeleza maelekezo haya. Najua amesema mkurugenzi, siku tulipokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo mikopo wapewe machinga, utafutwe mtaratibu mzuri wa namna machinga watakavyopata mkopo. Mlielekezwa mkakubali kuungana watano watano na kuendelea, na ndio maana mkapata mikopo. Mkurugenzi na meya niwashukuru sana na kuwapongeza sana. Na hii ni historia ambayo nafikiri haijatokea mahali pengi ya machinga kupewa mkopo. Tunachoomba kutoka kwenu nyie ni wafanya biashara, mikopo ile dawa ya deni ni kulipa, tunategemea mtailipa kwa sababu sisi serikali tunahakikisha tunawekea mazingira mazuri ili biashara zifanyike, tukiamini pia hata mkikopeshwa mtapata uwezo wa kulipa. Lakini jengo hili limewekwa taa CCTV ambazo zinaangalia yanayoendelea kwenye eneo zima hili. Nafahamu taarifa tunapata kuwa taa zile zimekuwa ni msaada mkubwa sana. Wale vidokozi wanaoibia wenzao wamekuwa wakishikwa mara kwa mara kutokana na taa zilizowekwa katika eneo hili, wanamulikwa.
Hayo yote ni kuhakikisha machinga haibiwi katika biashara zake. Lakini niwashukuru sana TANROADS. Tuliposema juu ya taa za barabarani, mlichukua hatua haraka mkatusaidia kuweka taa hizo. Lakini pia maelekezo ya kuweka barabara tulichukua muda kidogo kuyatekeleza kwa sababu yalikuwa ni hatua ya kupata fedha na kufanya kazi ya ujenzi. Lakini niwashukuru sana TANROADS kwa kufanikisha eneo lile ambako madaladala zitakuwa zinaingia na kutoka zikija machinga. Lakini pia niseme katika eneo la machinga yako maeneo yako wazi ambayo aidha watu walipewa lakini hawajaja kufanya biashara. Wengine walianza kufanya biashara na wakatoka. Niwaelekeze jiji kwa kushirikiana na viongozi wa machinga, maeneo yale yaainishwe na yatafutiwe watu wengine ambao hawakupata maeneo mwanzoni, kwa sababu tunakumbuka wako watu ambao hawakupata maeneo, wapewe maeneo ambayo yako wazi. Mheshimiwa mbunge ametoa hoja mbili leo. Mheshimiwa mbunge, hongera sana kwa kutetea wananchi wako. Jamani, mnaye mtetezi wa nguvu, hongereni sana. La kwanza ni juu ya korongo ambalo umelisema, na kweli wote tunafahamu liko korongo hapo karibu na hospitali ya mkoa. Tupokee ushauri wako, tutaufanyia kazi kwa kushirikiana na wataalamu, na kama hilo litawezekana, basi tutalitengeneza kwa faida ya machinga. Mkurugenzi, tumelisikia hilo, tulichukue na tuanze kulifanyia kazi, sababu eneo lile ni wazi, lakini maarifa hajawahi kuwa na mwisho duniani. Lakini la pili lilikuwa ni juu ya mgambo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa niona wameshangilia tena machinga walioko sokoni, mgambo anawafuata huku na kuwapiga. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mmetengeneza na vikosi vya ulinzi hapo hapo machinga wenyewe. Mnataka nani? Polisi? Waje polisi? Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza mnapongezwa sana machinga Dodoma kwa kuendelea kushirikiana na serikali na kufanya mji wa Dodoma uwe kati ya miji ya mfano ambapo makundi yote ya jamii tumeelewana na tunafanya mambo tunayokubaliana. Hongereni sana. Lengo la Mheshimiwa Rais la kuanzisha utaratibu huu mnalifahamu, na ndio maana mlikubaliana kuja kwenye hili soko. Sasa wapo wachache kati yetu bado hawataki kufuata makubaliano na utaratibu ulioelekezwa na serikali, wakuwa wakae maeneo maalum, wawezeshwe wakiwa hapo na wateja wawafuate katika maeneo yao.